Kubaliane kwamba mabao 5 kwa goli 1 yameingia kiuhalali kabisa, lakini pia tuambie umeyapokeaje hayo matokeo?
Nimeyapokea kwa huzuni, lakini sio sana, kwa sababu tokea Robertinho anakuja hapa, mimi ndo mtu ambaye nampinga sana vikali ukocha wake, lakini sisi wengine tumeonekana wanafiki kwenye timu ya Simba kutoa maoni yetu kuhusu kocha. Kuna baadhi mpaka mechi ikawa baadhi ya wanachama wanachukua bakora kutaka kuwapiga wenzao kwa sababu ya kuongea maoni yao. Ile naamini leo wamejionea wenyewe.
Kwa hiyo kisanduku cha maoni kile ambacho nyewe mlikuwa mnaandika maoni mnatupa mle kwa maneno anazungumza, tunamaanisha kwa kuzungumza, walikuwa wanakifungia.
Yaani sanduku la maoni sisi tulikuwa tunatoa. Tulikuwa tunaongea na waandishi wa habari kama hivi. Jamani, huyu kocha anakariri wachezaji. Huyu kocha ana wachezaji wengi. Kwa nini kila siku hao wanakwenda anachoka? Lakini sisi tuko na vipi? Si tatizo kwenye timu ya Simba. Shanaelewa? Tatizo babu na mama sikio wana na mara zako. Shanaelewa? Kwa hiyo sasa wamejionea wenyewe shida iko wapi? Shanaelewa? Kwa sababu kama ilivyo kama Inonga au Chamaloni kila siku anacheza, mechi zinamuingia usoni. Shanaelewa? Chama kila siku anacheza, Saido kila siku anacheza, wakati kuna wengine huko bado hajacheza na wanataka wacheze. Utajuaje kama wazuri au sio wazuri? Shida inakuja hapo.
Kwa hiyo pengine udhaifu wa kocha umesababisha nyie kupokea kibao na kibao cha magoli 5-1.
Yaani udhaifu wa kocha ndio umechangia Simba kufunga goli nyingi. Kwa sababu unapoweka kina Chama kila siku, Chama anakwenda mechi anacheza kama kawaida tu. Kwamba mimi Chama nikishamka asubuhi napangwa nacheza mechi. Shanaelewa? Umpe challenge yoyote ile mchezaji. Sawa? Mtu kama Ntibazonkiza anakwenda mpaka dakika 80 mpaka amaliza mpira. Wakati huko nje kuna fili, ni tatizo nalo. Shanaelewa? Mtu kama Kapombe unamwenda, Kapombe ashachoka, unashindwa kumbadilisha, tatizo nalo. Kwa hiyo inakuwa ndio kama vile tena matokeo.
Kwa hiyo labda tuambie pengine wewe kwa maoni yako ulitamani nani atoke na nani aingie, kwa sababu wewe ndo mwenye timu, wale ni waongozaji tu. Wewe ulitamani nani angetoka, nani akaingia kukomboa timu?
Kwa mimi maoni yangu, kwanza changanya wachezaji. Kuna wachezaji wa Simba mpaka sasa sajiliwa na hawachezi mpaka leo. Shanaelewa? Hawa kina Abdalhamisi hao, akina Meskazi, shanaelewa? Hawa kina nani hawachezi mpaka sasa hivi. Mnaelewa? Hawa kina Hussein Abeli hao mpaka leo hawachezi. Lakini kocha hajui kwamba wazuri au sio wazuri. Sawa? Sasa si watumie kwa juu kama wazuri au sio wazuri, wanisaidia nisaidie. Ndio tatizo linapoanzia hapo.
Pole sana. Lakini kwa sasa tunawaambiaje wale ambao waliwazuia kuzungumza leo wamejionea, yapi sasa ya kuambia?
Yaani nakumbusha tu tulikuwa tunasema ndo haya sasa. Maana ni kwa shida mpaka sehemu zetu tunafanya kazi wanatuandama wafanya kazi wenzetu.
Na.
Haya ndio matokeo yake sasa. Unajua wamejionea wenyewe. Tulikuwa tunasema ndo haya.
Kwa hiyo hatimaye sasa kidogo umefurahi kwamba maoni yako yameonekana na wewe.
Maoni yangu yameonekana kwamba na shida kubwa kwa jinsi kwamba huyu hajafungwa. Chanaelewa? Tokea amekuja hapa fanyaje? Hajafungwa. Sasa amefungwa. Ndio tutachambua wao sasa. Wamtoe au aendelee.
Wewe kwako sasa, wewe binafsi wewe unatakaje sasa?
Mimi yuko kocha simuelewi tokea hapo tu. Yaani tokea hapo simuelewi. Yaani alipokuja hapa akachukua timu ya Simba na akasema kwamba mimi Simba sina wachezaji wa kubadilisha ndani ya Simba. Nikamwona tatizo kwa sababu alikuwa Mgunda na hao ambao anasema leo mimi siwezi kubadilisha. Alikuwa anafanya vizuri Mgunda mpaka ameingia makundi kwa uhakika, sio kubahatisha. Anampiga mtu nje ndani. Amekuja huyu anakwambia mimi sina wachezaji hapa. Nataka wachezaji nisajiliwe. Wamenisajilia wachezaji. Wale wale ndio wanaanza kina Chama, kina Saido ndio hao kila siku kina Shabalala. Sasa utapata kikosi kizuri wapi sasa? Hauwezi kupata kizuri.
Lakini yeye wenyewe ndio juzi umetoka kusema bwana sisi ni wababe tumepambana na lale.
Sisi sio sisi wenyewe kaka. Sisi tumeongea sana kwenye mitandao. Sawa, tumeandamwa sana kuanzia nyumbani mpaka makazini kwetu. Mpaka nakwambia hivyo tushajionea. Umeelewa? Mpaka nifika hatua kwamba mimi tutakuchonganisha na mashabiki wa Simba wakupige. Unaelewa? Lakini leo wamejionea, tunawaambia yale kwamba wachezaji wanatakiwa wachanganywe. Haiwezekani mfanyakazi kila siku anafanya kazi peke yake, lazima atalinga. Mwekene mwenzake ampe challenge kidogo, awe na nguvu kufanya kazi. Sio kama Inonga. Inonga anajiamini. Mimi sina mbadala. Unaelewa? Wakati kila misikazi fanyeje? Wapo hawachezi. Kwa hiyo yuko peke yake tu. Kwa hiyo akalifanya ikawa sawa kwake.
Bwana pole sana kuruhusu ule kamuogo kidogo bwana.
Bwana, hii ndio kidogo dada.
Tafuna kata hata kidogo.
Hii ndio pressure.
Tafuna kidogo, mimi nakuruhusu. Asante sasa hapo. Hapo sawa, hapo asante.
Hii ndio.
Haya.